Magoha ametangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu. Takriban wanafunzi 700,000 waliufanya mtihani huo, huku matokeo yakiashiria kuwa wasichana walifanya vyema zaidi kuliko wavulana na wanafunzi waliopata chini ya alama 200 katika mtihani wa KCPE wakionyesha ukakamavu na kutoa ama kuwa wanafunzi bora. Waziri Magoha amesema wanafunzi 1,300 hawatopokea matokeo yao kutokana na udanganyifu.
Makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC hii leo yalifurika hadi pomoni na washikadau kwenye sekta ya elimu, wote wakisubiri kwa hamu na gamu kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE ya mwaka huu. Kinyume na ada ambapo hutangulia kutangaza mwanafunzi bora, Profesa George Magoha akachukua fursa hiyo kuwapongeza na kuwasherehekea wanafunzi waliopata chini ya alama 200 kwenye mtihani wa KCPE, lakini wakapita vizuri kwenye mtihani wa kidato cha 4.
These are our heroes, and this is the president's wish that we celebrate them. The first one is called Kinyua Milka Wanjiru. Kinyua Milka Wanjiru got a paltry 179 at KCPE and went to Gadara Secondary School, it's a sub-county school, and she has scored a B minus. The next one is Munyoki Mwikali, who scored 199, went to Mama Malia Secondary School, wherever that one is, and she has also scored a B minus.
Mwaka huu aliyeibuka mtahiniwa bora ni Tony Buluma kutoka shule ya wavulana ya Kapsabet aliyezoa alama ya A. Magoha amesema kuwa kuna ongezeko la wanafunzi waliopata zaidi ya alama ya C+ na kufuzu kujiunga na vyuo vikuu ikilinganishwa na mwaka uliopita.
The top 10 candidates in 2019 KCSE exams are one, the number one, Buluma Wabuko Tony, Kapsabet Boys, with a score of 87, a score of 87 point, a performance index of 87.159, followed by Barasa Marian Njeri of Kenya High School, 87087. I will read all the 10 of them. Followed by Aboge David Odhiambo. The number of candidates with minimum university entry qualifications, mean grade C plus and above, shot to 125,746 as compared to 90,377 last year.
Wanafunzi wanaoishi na aina tofauti za ulemavu pia waliandikisha matokeo bora.
10 overall special needs children. The first one is Shamala M. Collins, Aquinas High School. He has an A minus. Second one is Hash Baratish, Namajanja High School, also A minus.
Idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 mwaka huu ni 699,745. Na japo Wizara ya Elimu ilijikakamua kutoa matokeo kabla ya Krismasi, zipo tetesi kuwa kuharakisha kusahihisha mtihani huo huenda kuliathiri uhakika wa matokeo hayo. Baraza la Kitaifa la Mtihani lilichukua siku 20 tu kusahihisha mtihani huo.